Siku zote kipendacho roho hula nyama mbichi. Tunaweza tukazungumza kabisa kwa mwanadada Hamisa Mobetto, tunafahamu zaidi ya kwamba Hamisa bana aliwahi kutoka kimahusiano na mwanakaka Diamondplatnum na akaweza kudondokea kumpata mtoto ambaye anajulikana kama Prince Dylan. Na mwanadada huyo Hamisa Mobetto tunafahamu kabisa sasa hivi amekuwa akiacha kabisa zile soga zake za kurushiana majibu ama kumdisi Zari the Boss Lady, Team Zari, sijui team nini, kushindana nao. Kwa hiyo sasa hivi amekuwa kama ana mind mambo yake zaidi, business zake. Na sana sana tukifahamu kabisa ni mwanadada ambaye sasa hivi anaendelea vizuri sana kwenye industry ya music, akizidi kufanya vizuri sana. Story nilokusogezea ambayo inamuhusu mwanadada huyu Hamisa Mobetto, kulingana na siri ambayo imefichuka kwa jinsi ambavyo mwanadada Hamisa Mobetto anazidi kujutia kwa tattoo aliyoweza kuchora. Guess ni tattoo ya mwanakaka Diamondplatnum. Kumbe mwanadada mwigizaji bwana huyu ama msanii wa Bongo Flava tunamfahamu kabisa Hamisa Mobetto Misa ameweza kujichora tattoo ya baba watoto wake. Tunamzungumzia Dylan na Nasibu Abdul ambaye ni Diamondplatnum ambaye aliweza kuwa mpenzi wake hapo nyuma, na kipindi hicho ambapo Hamisa Mobetto alitoka na Diamondplatnum alikuwa yupo kwenye mahusiano na mwanadada Zari the Boss Lady, lakini mahusiano yake na Diamondplatnum hayakuweza kudumu kwa sababu mwanadada Hamisa Mobetto alionekana kama design fulani hivi ana mambo mengine, masuala ya matunguli, si unaelewa tena vitu kama hivyo. Kwa hiyo vikamtolea sifa mwanadada huyo Hamisa Mobetto, watu wakamkashifu sana, wakamwambia maneno mengi, akatukana sana katika Instagram. Kama tunavyofahamu wabongo hawana dogo, mbongo mpe tu picha, caption anakuwekea mwenyewe. Kwa hiyo siri imefichuka kwamba mwanadada Hamisa bana ana tattoo ya Diamondplatnum na akaweza kusambaza picha nyingi sana kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo ziliweza kumuonyesha sasa akiwa na hiyo tattoo ya Diamond. Akajichora mgongoni chini ya kwapa la mkono wa kushoto, ndo sehemu ambayo ameweza kuweka hiyo tattoo. Na tattoo hiyo ina jina la Chibu ambalo inasemekana Mobetto hupenda kumuita hivyo mwanakaka Diamondplatnum kwa mujibu wa watu wa karibu wa Mobetto. Tattoo hiyo alijichora kipindi kile Mobetto akiwa kwenye mapenzi mazito sana na jamaa huyu hapa Simba Chibu Chibudenga Diamondplatnum, lakini sasa imekuwa design fulani hivi kama inampa tabu sana. Tunafahamu mwanadada Hamisa Mobetto bana, tukifanya throwback time, aliweza kuhojiwa kwenye interview moja hivi akafunguka mambo mengi sana, akidai kabisa kwa sasa hivi yeye hataki mahusiano kabisa. Kumbe siri ndo hii bana, mwanadada Hamisa Mobetto si kwamba hataki mahusiano, no, anawaza anaanzaje sasa kutoa tattoo hii ile akiwa na mahusiano na mwanaume mwingine, unaona? Kwa hiyo kitu ambacho kinamtatiza sana, alafu inaonekana kabisa alimkubali Diamondplatnum, lakini ndio hivyo, unaambiwa kisichoriziki akiliki jamani. Kwa hiyo Diamondplatnum akaona design fulani, hawa wanawake watakuja kunitoa roho, mimi wanawake wa Kiswahili siwawezi. Akaamua tu kumweka pembeni, maana sasa kama mtu hadi amekwenda kwa wale waheshimiwa akamletea matunguli na vitu vingine kama hivyo, sasa akimuingiza ndani si ndo kabisa matunguli atayapanga kila mahali. Kwa hiyo akajiuliza staili hiyo hapo, na mamake mzazi, mamake na Diamondplatnum akaonekana kama hajaridhika kabisa na kitendo kile. Esma pia akaweza kumtupia maneno sana ama ni dada yule Hamisa Mobetto. Hata ile ilikuwa ni drama ili Diamondplatnum amuingize Tanasha alafu Hamisa akache, ama ilikuwa nini, lakini ndo hivyo mwanadada huyo Hamisa sasa inaonekana kama design fulani anashindwa kuwa na mwanaume mwingine, maana tayari ana alama hiyo ya Mondi ambayo haifutiki kirahisi, na tunafahamu kabisa tattoo ni kitu ambacho hakifutiki kirahisi, nje ya kwamba mwanadada Ireneuwoya huwa anazichora sana na kila mwanaume ambaye anakuwa naye basi anaandika tattoo yake, lakini huwa yeye anafanikiwa kuzifuta. Kitu kinauma sana na sio mchezo mchezo kile. Hivi itakuwaje akipata mwanaume sasa mwingine alafu akawa anaiona hiyo tattoo ya Mondi? Hapa pana funzo kubwa sana kwa watu ambao huwa wanachora tattoo, unaelewa eh? Mtu alafu mnachora tattoo, mtu mwenyewe hujui kama atakuwa mume wako na ndoa itakuwaje, vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni dating tu, na hapo si licha hata alikuwa bado hajabeba ujauzito ama alikuwa bado hajambeba yule mtoto Dylan, lakini akachora tattoo. Kwa hiyo inaonyesha kabisa unajichora tattoo ya mtu tu alafu mkiachana inakuwaje? Inabidi ujiulize sana vitu kama hivyo. Baadhi ya watu waliandika comment kama hiyo sasa nilokusogezea kwamba hivi unavyojichora tattoo ya mtu siku mkiachana unafanyaje? Kwa sababu inakuwa tayari imeshakaa kwenye ngozi alafu design fulani hivi kama haiwezi kutoka. Tunafahamu tattoo ni kitu ambacho ukisha kichora bana kinaingia hadi kwenye damu kile kitu, alafu haitoki kabisa. Kuhusu Hiyo issue hapo sasa ambayo sasa hivi inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, alipotafuta mwanadada Mobetto kufungukia issue hiyo, saa simu yake ya kiganjani iliita tu, unaona sasa, kwa akawa anaiangalia tu apokei, na akitumia ujumbe mfupi ajibu chochote. Hivyo jitihada zinaendelea sana kwa sasa hivi, na Mobetto alidaiwa kuchepuka na Diamond wakati jamaa huyo hapo akiwa kwenye uhusiano na Zarina Hassan, Zari the Boss Lady, mama watano, ambapo wakafanikiwa kumpata mtoto huyo hapo mmoja wa kiume. Uhusiano wao pia uliishia hapo baada ya mwanadada Hamisa Mobetto kumpata Dylan na mwanadada Zari the Boss Lady akaamua kukacha. Kwa hiyo mtakacha uvunguni sharti uiname. Kwa hiyo mwanadada Hamisa inaonekana kama kuna kitu alikuwa anakitaka kwa Mondi, kwa hiyo kwa sababu tayari alikuwa kile anachokitafuta amekipata, kwa akaondoka. Na siku zote mtaka vyote kwa pupa ukosa vyote. Diamond Platnumz alimkosa Zari na akamkosa Hamisa, ama tunaweza tukasema Diamond aliamua kumbwaga Hamisa kwa sababu design fulani. Hata leo hii Diamond Platnumz akaamua kufunguka ama kumuita mwanadada yule Hamisa Mobetto kwamba arudiane kimahusiano, yule mwanadada atakuwa tayari, lakini Diamond Platnumz yeye yuko tayari. Kwa hiyo tunaweza pia tukaangalia upande mwingine kwa mwanadada Hamisa Mobetto kwamba pia na yeye alitaka vyote kwa pupa, kwa hiyo akakosa vyote. Alimtaka Diamond pia akapata mtoto na amepata vyote na amemkosa Diamond sasa, unaona eh? Lakini mwanakaka Diamond Platnumz bana alimkosa Zari pia na Hamisa akaona si chaguo lake. Lakini design fulani hivi kama hichi kitu kilileta gumzo sana na wakatupiana maneno sana, na ndio ugomvi ambao sasa hivi unaendelea mpaka sasa hivi. Zari the Boss Lady na Hamisa Mobetto hawatokaa wazungumze vizuri kulingana na yeye kumuibia mwanaume wake na kukubali kabisa kuendelea kutembea na mtu ambaye anajua kabisa kwamba ana mtoto na ana mpenzi wake ambaye anampenda na wanaishi wote. Kipindi hicho Zari the Boss Lady alikuwa yuko na Tiffah, unaona? Kwa design fulani hivi kama Mobetto alizingua kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba Diamond Platnumz yuko na mtu. Lakini all in all hatuwezi kujua makubaliano yalikuwa nini, maana pia na wanaume bana, mimi sitaki kuzungumza sana. Lakini design fulani hivi kama Diamond Platnumz pia na yeye alifanya makosa makubwa sana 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 kuchiti na huku ana mpenzi wake na ana mtoto juu. Kwa hiyo ndio story ambayo leo hii nimekusogezea ambayo inamhusu mwanadada Hamisa Mobetto kulingana na tattoo aliyoweza kujichora ambayo haifutiki. Hiyo ni alama tunaweza tukazungumza. Inamwashiria kabisa kwamba ametoka kimahusiano na mwanakaka Diamond Platnumz na hamna kitakachopingika. Tunaelewa watu wengi sana wanachora tattoo. Kuna baadhi ya wadada wengi sana huwa wanachora tattoo ya WCB, watu wengine wanachora za wasanii, vitu vingine kama hivyo. Lakini yeye bana lazima tu mwanaume wake design fulani hivi ataelewa. Sasa itakuwaje? Ataifuta na kufuta si kitu kidogo, ni tabu. Mimi sielewi na mwanadada huyu anavyopenda kudamshi sasa na anavyojipenda. Sielewi ngozi yake itakuwaje. Ila inabidi tu ajaribu kwa sababu yeye mwenyewe ndo aliyataka. Siku zote unachokitaka lazima tu ukipate. Alafu nimekueleza ya kwamba mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo siku ikihitajika kufutwa, basi naamini kabisa atavumilia tu kwa kile ambacho kitamkuta, yale maumivu, ili iweze kufutwa na aweze kuendelea na mahusiano yake mapya. Na ndio maana mpaka sasa hivi mwanadada Hamisa Mobetto anakuwa muoga fulani hivi wa kuanzisha relationship mpya. Hiyo ndio story ambayo nimekusogezea siku hii ya leo. Kulingana na hili hapa ambalo nimekusogezea kuhusiana na mwanadada Hamisa Mobetto, wewe unachukuliaje hii story ambayo nimekusogezea? Drop comment yako kulingana na hii story ambayo nimekusogezea inayomhusu Hamisa Mobetto kujichora tattoo ya Diamond Platnumz. Mshauri kitu chochote ya kwamba alikurupuka au unaona alifanya tu sawa, kwa sababu moyo bana, moyo huo unamkosea mtu. Vanessa amesema moyo unamkosea jamani, yeye ni nani sasa moyo usimkosee na Hamisa Mobetto? Kipindi hicho moyo ulimkosea, maana uliona kwamba pale ndo sehemu sahihi, kumbe no, alikuwa wrong. Na unaambiwa ukishapenda bana, mapenzi upofu, huoni chochote. Kwa hiyo Hamisa Mobetto hata kuona kama anamkosea Zari wala kuona kama Diamond anamcheat, yeye aliona tu ni kawaida, aliona kama yuko kwenye penzi motomoto alafu yeye ndo atapendwa, kumbe no. Kama Zari ana kila kitu ambacho mwanamke anahitaji kuwa nacho, ana mali, ana biashara, ana run college na vitu vingine kama hivyo, ameweza kumchiti tena, akamchiti na yeye Hamisa Mobetto ambaye ana chochote kwa wakati ule, alikuwa ana chochote kiukweli, alikuwa tu anategemea video vixen basi, lakini akaweza kumchiti mwanadada Zari. Yeye ni nani sasa asiweze kuchitiwa? Sasa yeye ni kubwa kuliko, amechitiwa na ameachika pia. Hiyo ndio story ambayo nimekusogezea. Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na hili nilokusogezea. Mimi ni Ania, na ukiniita hivyo unakuwa umetisha kinoma noma. Alafu pia usisahau kabisa kutana on notification pale ambapo unamaliza kufanya subscribe ya channel ya Bongo Touch, ili wa kwanza kabisa kuhabarika na Bongo Touch na usipitwe na mastori ambayo yanazidi kumake headline. Bye bye.